Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yeah. Wanavumbua TV kama kawaida, kama kawaida yetu sisi kazi yetu ni kuhakikisha unapata habari ambazo ni za uhakika, zilizochujwa na ambazo zimethibitishwa kabisa katika nchi yetu, viwango vya kimataifa na nchi yetu ya Tanzania. Naam, tunazidi kukudokezea habari ambazo kiukweli ni hot news, inawezekana hujawahi kuzikuta na ambazo labda umewahi kuzikuta lakini ukazipuuzia. Naam, habari tulizonazo kwa sasa ni kwamba tajiri namba moja barani Afrika, yani tunazungumzia Aliko Dangote. Wengi wanamjua huyu mtu kwamba ni miongoni mwa mabilionea ambao ni namba moja barani Afrika na mpaka sasa anashika nafasi kama ya 80 duniani, yani ukiacha kina Bill Gates na matajiri wengine, ni kwamba Aliko Dangote ni miongoni mwa watu ambao kiukweli tatizo sio pesa, tatizo ni matumizi. Yani anawaza wapi akatumie, kwa sababu pesa ipo. Kama wewe unavyojua, wewe labda mtazamaji wetu unakuta wewe tatizo ni pesa, yani kwamba matumizi unayo kijiji wanasema, lakini tatizo ni kutumia. Lakini kwa matajiri kama hawa akina Mo Dewji au Aliko Dangote, pesa ipo, shida ni wapi nikatumie. Naam, baada ya kugundua kabisa kwamba pesa anayo na anahitaji kupata zaidi pesa, Aliko Dangote baada ya kuingia mkataba wa kuidhamini klabu ya Yanga kwa muda wa miaka 3, ni kwamba ametoa ofa ya pre-season, yani unazungumzia kama unavyojua pre-season, yani mechi zile ambazo Yanga itajiandaa kucheza kabla haijaweza kukabiliana na timu zingine, kabla haijakabiliana na ligi na CAF Champions League, kwamba Aliko Dangote amejitolea kuipeleka Yanga katika mataifa ya Ulaya, especially nchi kama Marekani, Uingereza, Sweden, Uholanzi, Ujerumani. Yani kiukweli Yanga kwa pre-season ya saizi inaweza ikazunguka kwenye mataifa mbalimbali takriban matano makubwa duniani, ambapo itakutana na timu mbalimbali kama Bayern Munich katika kucheza ile tunaita mechi za kirafiki, yani katika pre-season hiyo. Naam, Uingereza pia imepangwa kwenda kukipiga na Aston Villa. Wengi tunaifahamu hii timu ya Aston Villa ambayo ni klabu miongoni mwa klabu kongwe na ambayo imepanda daraja msimu huu. Naam, Ujerumani itaenda kukabiliana kwa mechi ya kirafiki na klabu ya Hoffenheim. Wengi tunaifahamu hii timu. Angalia katika msimamo wa ligi kuu ya Ujerumani utaona ni miongoni mwa klabu ambazo ziko vizuri. Naam, timu zingine ambazo, nchi zingine ambazo Yanga kama ikipata muda inaweza kaenda ni kama Spain, ambako kiukweli wamesema kama sio Sevilla basi itaweza kukutana na timu kama Levante katika pre-season, kwani tatizo la pesa kwa sasa katika klabu ya Yanga limeonyesha kupata suluhisho, kwani kitendo cha Yanga kusafiri kuelekea katika mataifa hayo makubwa duniani kutawafanya wachezaji wajiamini na kucheza kwa kujiamini na kujituma na kuifanya Yanga iwe miongoni mwa timu ambazo ni kubwa kama lilivyo jina lake barani Afrika na nchi zingine duniani waitambue Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Hivyo basi Aliko Dangote nadhani kwa mawazo yake wengi tunamwamini na tunaamini kabisa kwamba ana pesa za kuifanya Yanga ifike katika hatua hizo. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.